Nashukuru ninyi waandishi wa habari kwa kuja kusikiliza msimamo wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro. Kwa bahati hapa niko na mneki wa mkoa kuja kuzungumza habari za mwanachama wetu mmoja aliyetoa matamshi ambayo ni fedheha kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Huyu aliyetoa matamshi haya ni kama kejeli kwamba nchi inaweza ikapigwa mnada. Sasa kama sisi kama mkoa pia tunapaswa kusema mambo machache yanayohusiana na kauli kama hizi. Kwanza, ndugu Ndugai ni mjumbe wa kamati kuu, lakini mmoja kati ya wale ambao wanasimamia mihimili yetu. Kwa kauli aliyotamka kwamba shilingi trilioni 1.3 inaweza ikapelekea nchi ikapigwa mnada, hiyo ni fedheha na ni jambo la aibu na ni jambo ambalo anatakiwa akae chini ajitafakari na muombe Amiri Jeshi Mkuu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kauli hizo sisi tunaweza kusema ni kauli za kiuchochezi ndani ya nchi yetu. Huyu Mheshimiwa Ndugai kwa kauli yake tunahisi kama amelewa madaraka. Anahitaji ajitafakari sana. Haiwezekani na haitakaa iwezekane nchi ipigwe mnada kwa sababu ya shilingi trilioni 1.3. Kama vile yeye ni mgeni, rais huyu amekopa fedha zenye masharti nafuu na kazi inaendelea. Lakini amekuwa yeye kwenye sistimu ya tangu kipindi cha nyuma. Amekuwa shahidi kuona ni kwa namna gani serikali inakopa na mikopo hiyo ipo na nchi haijawahi kupigwa mnada na itakaa ipigwe mnada. Hakuna taifa lolote duniani ambalo linataka kuleta maendeleo kwa wananchi wake na kwa nchi yake ambalo halikopi. Kinachohitajika ni kuwa makini na mikopo tunayokopa, na sisi tunajua chini ya serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan yuko makini tena sana, anajaribu kushirikisha Watanzania kuonyesha kwamba fedha hizi zinazokopwa lazima tulipe. Tunakopa zitupe nafuu ya kufanya mambo yetu kwa haraka wakati tunaendelea kukusanya nguvu kulipa madeni hayo. Na nina uhakika wala hakuna mashaka madeni yatalipwa na kwa wakati. Sasa tumuombe Ndugai, tumuombe sana ajitafakari, ikiwezekana akamwombe rais msamaha. Ni fedheha, ni fedheha kumtaja Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mtu wa kawaida kawaida vile. Rais sio mtu wa kawaida, ile ni taasisi, na mama ameitendea haki serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miezi 9. Ninyi waandishi wa habari mnajua na mmeona ni vitu gani vimefanyika kwa miezi 9. Tunachotaka kusema mambo mazuri bado yako mbele, yanafurahisha. Katika utaratibu mzima wa trilioni 1.3, kwanza kama bunge walikaa, kamati ya bunge inahusiana na mambo ya fedha, wakaona ni kwa namna gani fedha hizi zitumike kwa ajili ya kuwaletea wananchi maendeleo yatakayomgusa kila mwananchi.
Na kiukweli rais amekuwa anahangaika na akiwa anafikiri sana kwamba kulikuwa na zaidi ya mahitaji ya madarasa zaidi ya 15,000 ambapo kama yasingejengwa maana yake watoto wote waliofaulu kwenda kidato cha kwanza wasingepata nafasi ya kwenda kidato cha kwanza. Kwa hiyo hata mpango ule wa elimu bure ungekuwa hauna maana kama rais na baadhi ya viongozi kuona kwamba nini kifanyike ili tuwasaidie Watanzania. Kwa hiyo rais alivyokaa, walivyomaliza, aliita halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, wakuu wa mikoa na marasi, wale waliokuwa na nafasi kutokana na jukumu lenyewe. Ndiko alikotoa mwelekeo na mtizamo na kuomba Watanzania na kutuomba sisi wajumbe wa halmashauri kuu kuhakikisha kwamba tunasimamia fedha hizo kwa ajili ya kujenga madarasa, kujenga vituo vya afya, kununua magari ya wagonjwa. Kwa sababu hiyo, kila Mtanzania alitengenezewa mazingira ya kuwajibika kuhakikisha hizi fedha zinasimamiwa na kazi inaonekana. Sote ni mashahidi kwamba fedha zilitengwa kila mkoa, kila wilaya, kila jimbo kwa ajili ya kujenga madarasa na vituo vya afya. Na kazi ile pia ilikuwa na deadline. Kwa kipindi kile ambacho kilikusudiwa, na ni kwa mara ya kwanza Tanzania imesimamia trilioni 1.3 kwa siku 50 kuhakikisha kazi zile zote ambazo zilikuwa zimekusudiwa zimefanywa kazi.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.